Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladness Lawrence Maingu, natokea Musoma, Mara.
Ushuhuda wako.
Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kwangu mimi pia na familia yangu. Tumekuwa tukiandamwa na roho za mauti tangu mwaka 2016 hadi sasa, roho za mauti na magonjwa. 2016 kakaangu alifariki kifo cha kutatanisha, lakini baadaye mama akashikwa na kisukari pia katika hali ile ile iliyomuondoa kakaangu. Lakini kwa kupitia madhabahu hii namshukuru sana Mungu, anazidi kututetea, kutupigania. Lakini kibaya zaidi, wanafuata mwezi ule ule alioondoka kaka yangu, mwezi wa 7 na wa 6
Mwezi wa 7 na 6 ndio wanakufa.
ndio wanakufa.
Okay. Sasa unachoshuhudia ni nini?
Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ya Mungu kwamba wazazi, hapana, aliyekuja hapa ni mama yangu, alikuja mwaka jana mwezi wa 12, na ndio na sisi tukagundua madhabahu hii.
Mliwahi kuja hapa mkaombewa ama mama mzazi? Sawa. Ehe.
Lakini pia kwa kupitia mama mdogo aliye hapa Arusha, ambaye aliweza kumuita dada yake akatoka Musoma akaja hapa, na sasa anaendelea vizuri. Alikuwa na kisukari, lakini kwa sasa hivi hali ile inaenda kukata, kojoi tena kama alivyokuwa anakojoa, lakini pia alipatwa ukichaa wa kiroho. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, saizi yuko vizuri kabisa.
Amen.
Lakini mimi pia namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayonitendea. Nimepitia misukosuko mingi sana katika ndoa na maisha yangu na kwa watoto wangu pia. Kwa sasa nimebaki na mtoto mmoja, wengine wote wamechukulia. Ndoa yangu ilipata matatizo, tukaachana na baba wa kwanza, nikaolewa tena na baba wa pili, tukaachana. Sasa hivi niko na baba wa tatu.
Si ukienda namna hii utafikisha wa sita. Kwani mnaachana?
Hapana. Baba yule wa kwanza tuliachana kwa sababu ya mifarakano, hali ya, yani tuseme tumepishana hali ya kiuchawi. Kwao kule ni wachawi. Hata wakati natoka vile
Na yeye anajua, na yeye alikuwa anajua hivyo.
baba huyo, yani hata nilivyoongea hilo jambo mimi hii hali siitaki, ndio ikawa talaka.
Yeye ndio akakukataa.
Ehe, akanikataa.
Sasa muombe Mungu isije kawa ni mlango wa kuachika, kuolewa, kuachika. Hapana, sio sawa.
Sawa.
Kibiblia sio sawa.
Sawa.
Ni sawa mami? Mungu akubariki kwa kuepusha na mauti kwenye familia.
Sawa baba.